Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama nilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wana Simba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. El Hilal hizo finali, si semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeita Simba Super Cup, only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa kuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa bench la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi. Na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili. Yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana. Tukitaka wana Simba licha kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuwaona El Hilal, kuwaona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba El Hilal. El Hilal na Simba sio clubs ndogo, zishacheza mara kadhaa. Tunaojua historia, nakumbuka tuliwafunga hawa miaka ya 80, tuliwafunga goli alifunga Malota Soma 84 champion, ilikuwa Eastern Central iliyofanyika Sudan ya mwaka 85 kwao kule Khartoum. Na pia 94 tuliofunga pia kwao Sudan kwenye first round kwenye Eastern Central. Sikumbuki kama baada ya hapo tushawahi kucheza na El Hilal. Kiacha ya Merreikh. Kule kuna timu mbili kubwa, Merreikh na El Hilal. Mazembe mnafahamu tumecheza nao mara kadhaa. Washatufunga hapa, washatufunga kwao mara mbili, mechi moja hapa tukapata draw mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo ni mechi kubwa hizi ambazo zitaleta msisimko mkubwa. Wanahabari, matarajio yetu mtaiunga mkono tournament hii, na nyinyi mtakuwa na big story, mtakutana na wachezaji wakubwa kina Tresor Mputu, mnaweza mkakutana na ule tajiri yao anaitwa nani? Yule tajiri wa Mazembe yule anafanana mimi kwenye pake, Katumbi.
Katumbi, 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 Katumbi.
Katumbi nani? Yani mtakutana na mambo makubwa. Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa hiyo wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji, mlokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame mpaka tournament iishe, ishughulikie Simba tu.
Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tunafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena. Story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani, yani hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu tunataka watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League ya Africa. La mwisho niombe wana Simba, hii tournament mahsus ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, lakini target number 1 ni maandalizi. Ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number 1 ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, na tusianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu basi mnaweza mkatuuliza, mimi na CEO. Asanteni sana.
Maswali jamani.
Maswali kama yapo, kama hamna, wabillahi tawfiq. Naam.
Naam, anasema kwamba amemaliza kwa hivi sasa tunaelekea kwenye maswali. Wanasema jipendelee kwanza wewe, CEO na msemaji mkubwa wa klabu ya mabingwa. Swala la kocha ndiyo habari ya mjini, waweke wana Simba na wapenzi wa kabumbu. Ligi inakaribia kurejea, lakini pia mna michuano ya kimataifa, mnahitaji kupata kocha bora aweze kuanza kuonyesha filosofi zake kwenye kikosi. Mambo hadharani.
Kama nilivyosema, tournament yetu inaanza Jumatano. Insha Allah katika siku 2-3 zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamini tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapo. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, tufanyeni subira. Tufanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ndio ongea.
Kabisa.
Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patamu. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, sio kishasema lazima aambiwe hivyo. Ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.
Naitwa Sada Kida kutokea ITV Media na gazeti la Nipashe na Ulimwengu. Kwa taarifa za kocha msaidizi Suleiman Matola kwamba leo Ijumaa timu itaingia kambini na kuanza mazoezi, lakini kocha huyo yuko kwenye timu ya majukumu ya timu ya taifa. Je, timu kwa sasa hivi iko chini ya nani?
Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko. Ndio. Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko, na kesho Bwana Haji alivyosema tunamtangaza mtu rasmi. Na Na tunapomtangaza yule mtu, timu itakuwa chini yake. Ndio maana timu itaingia kambini kuanzia Jumapili. So kesho tunapomtangaza yule mtu itakuwa chini yake, Jumapili timu inaingia kambini.
Naam.
Tobias Sebastian. Swali langu ni kuhusiana na usajili. Juzi kama si jana, kuna sio niseme ni press release au ni feature ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika ligi. Miongoni mwa jina ambalo halijaonekana ni la Tadeo Lwanga, lakini pia kuna jina jipya ambalo limeonekana ni Doxa Kaganji kama sijakosea, kitu kama hicho. Sasa swali langu linakuja hapa, vitu viwili. Kwa tunaomba ufafanuzi usajili wa Tadeo kwenye ligi pamoja na Doxa, lakini pia kulikuwa na taarifa kwamba Francis Kahata amekatwa kwenye usajili wa ndani, ameingizwa Perfect Chikwende.
Tuanze na ile ya Tadeo Lwanga. Tadeo ni mchezaji halali wa Simba. Ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na approval ya kucheza CAF. Tadeo, kwa mujibu wa katiba ya TFF, kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wowote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa, kulikuwa na CAF window, nakumbuka 30th November alisajiliwa kabla ya ile CAF window.
Yes. Free agent.
Ndio, free agent player. Swali la pili, Kahata.
Hilo la Kahata kwamba anaachwa.
Oh, yes. Kahata pia, turudi tena.
Sio kuachwa, hayupo kwenye usajili wa ndani na ameingia Perfect ambaye ataenda kucheza mechi za ndani Kachi atacheza Champions League.
Ngoja mi nadhani
Samahani, kumradhi, naomba sio.
shewe, unawezaje kunipanga nani wa kujibu hapa?
Anaweza kujibu. Mtu yoyote anaweza kujibu swali.
Wewe kwa nini unaogopa nisijibu mimi? Mbona unakuwa na hofu? Tulia shekhe, tulia.
Mtu unajua
Press, tulia tu. Usichague nani wa kujibu swali.
Haji la kiutendaji zaidi atujibu
Hapana, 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 hapana.
Haji sio sawa.
Mimi ndio media officer wa Simba.
Ndio.
Right? Mimi ndio media, hahitaji siasa, ninahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. Sio ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali.
Ndio.
Issue ya Kahata na wachezaji wengine wote, usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini. Story ni Super Cup, brother. Nazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumza habari ya mchezaji mmoja. Another question.
Haji, mimi nataka kufahamu juu ya hii issue ya wachezaji pia.
Naam.
Kwenye Champions League mmeruhusiwa kuongeza wachezaji, jambo ambalo litapelekea kuwa na baadhi ya wachezaji hawatoshiriki katika ligi ya nyumbani. Usajili umefungwa tayari, dirisha dogo. Wachezaji wapya walioongezeka watakuwa kwa Champions League tu ama na nyumbani? Na kama watakuwa na nyumbani, ni nani ambaye amefanya selection kwamba wachezaji hao watumike Champions League, wengine watumike kwenye ligi ya ndani, ili hali benchi la ufundi halijakamilika?
Swali zuri sana, lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, hili jibu lake ndio lile lile jibu la mwanzo. Nani ataingia, nani atatoka wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama alivyokuwa head coach yoyote.
Wamekaa pamoja. Baadhi ya wajumbe walikuwa wamesafiri, baadhi ya wajumbe tumewateua wapya, ndio maana waliamua kesho, jana walikaa. Ndio maana jana ilikuwa siku ya kwanza kukaa kwa ujumla. Jona ndo ameandika ile barua yake na kesho atasikilizwa.
Jamani, kuna swali lingine? Naam.
Specific, Jonas alifanya kosa gani? Mbona haijawahi kuwa wazi? Alifanya kosa gani? Tumeona tu anaomba msamaha.
Ningependa hii ibaki kwenye ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja niko kuongezea alichosema CEO. Guys, binadamu Wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu. Yaani kuna vitu tu ule utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe uliharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajifikiria vipi? Simba ni klabu kubwa ina utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO atalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Kakaji,